Unyenyekevu wa hali ya juu, utiifu, koma, heshima, shukrani na utukufu. Unapokwenda mbele za Bwana hauangalii elimu uliyonayo, unaenda kwa unyenyekevu mbele yake, ukijua ya viwango vya ibada. Pokea viwango vya ibada, pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Oh! Nampenda Yesu, nimeumbwa ili nimwabudu. Ninaweza kupiga magoti, ninaweza kulala, ninaweza kuinua mia yako. Anapenda ibada yako, anapenda ibada yako. Najua ninyi mnanielewa, acha niongee na nyie. Anapenda ibada yako, anapenda tumwabudu yeye katika roho na kweli. Ninatangaza Solomon Temple, saa yaja, nayo saa ipo, waabudu halisi watamwabudu Bwana. Haleluya. Raha ya kanisa hili ni rakashakaturiambasaya ndaraba, ni viwango vya ibada. Nami nasema ni maombi yangu kwa mwanamume mmoja leo na kwa mwanamke mmoja leo, Bwana achilie viwango vya ibada juu yako, achilie viwango vya ibada juu yako. Sijui kama wanawake mnanielewa, achilie viwango vya ibada ndani yako. Na mtu mmoja aseme amina kama nanielewa. Pokea viwango vya ibada. Serious. Wangapi wako tayari jioni ya leo kwenda viwango vingine? Kuna mtu anaenda viwango vingine leo vya ibada, na Bwana atafanya iwe kwako katika jina la Yesu aliye hai. Sasa lazima rejee. Yule Mungu akina Mwanjabeki, mtumishi wa Bwana, lazima rejee, na mimi namtaka. Na sijui kama kuna mtu hapa pia unamtaka huyo. Hii sio yenyewe hii, lazima waje jifunze hapa. Na ninatangaza kwa jina la Yesu, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, waje wajifunze kwenye viwango vya ibada hapa. Sita. Narudia tena, Samueli wa pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 14. Na Mungu wako peke yake. In other word, imeandikwa muabudu Mungu wako peke yake, ndiye anayestahili kuabudiwa kuliko vitu vingine vyovyote. I wish ningelikuwa Tabora na mtu mmoja angesema amina. Ninataka nikwambie hivi, ibada nichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yako, ili kuniweka niwe mkuu juu ya wa Bwana, juu ya Israeli.
Juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana.
Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana.
Amen.
Endelea.
Kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi.
Kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge, kwa sababu nacheza mbele za Bwana.
Lakini kwa wale vijakazi aliyewanena kwao nitaheshimiwa.
Lakini kwa wale vijakazi aliowanena kwaro nitaheshimiwa.
Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake.
Bali Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Kwa kujua umuhimu wa ibada, maandiko anasema akacheza mbele za Bwana. Naomba akili zako nisikilize vizuri. Akafurahi mbele za Bwana, akamfanyia ibada Mungu. Wakati anacheza, ile naivera ikaanguka chini. Kwa sababu alikuwa mfalme, kuanguka kwa nguo ya kifalme ni kama mtu aliyekuwa uchi tayari. Kumbe mke wake alikuwa anachungulia dirishani, akamuona anacheza mbele ya vijakazi wake, anamuhimidi Mungu wake, anamuinua Mungu wake, anamtukuza Mungu wake. Jambo lile mke wake akajisikia vibaya. Akaona Daudi ambaye ni mfalme, ambaye amebarikiwa, aliye na kila kitu, anawezaje kucheza mbele ya vijakazi na nguo yake inaanguka? Akaona ni ushamba. Alipofika nyumbani Daudi, yule mke wake akamwambia, imekuwaje leo unacheza mbele ya vijakazi wakati wewe ni mfalme? Sikiliza majibu ya Daudi, anamwambia mke wake, nilikuwa mbele za Bwana.
Kuna mtu anaanza kunielewa. Nilikuwa mbele za Bwana, anamwambia Mikaya, yule niliyekuwa namchezea ndiye aliyenipa ufalme nilionao, ndiye aliyenisababisha nisimame juu ya ufalme aliyokuwa nao baba yako. Yule aliyenikuwa namchezea, kama nisipomchezea, mimi najua jambo moja, mimi nilikuwa mchunga kondoo, niko polini, huyu nayemchezea heshima, acha nimfanyie ibada. Hakuangalia ya kwamba ni mfalme, hakuangalia ya kwamba na pesa, hakuangalia ya kwamba amesoma. Alichokiona ni kumfanyia Bwana. Weka pembeni hiyo pesa yako, weka pembeni hiyo elimu yako, weka pembeni, ingia kwenye kumfanyia Bwana ibada, ongeza viwango vya ibada. Daudi anasema mimi si lolote, mimi si chochote, pesa nilizo nazo nimepewa na huyu mfalme wa wafalme, pesa nazo ni mfalme wa wafalme, jina lake ni Yehova. I wish ungenielewa. Hakuna namna nyingine ya kufanya ibada ambayo tungemgusa Bwana kama kuingia kwenye viwango vya ibada. Nasema pokea viwango vya ibada, pokea viwango vya ibada, pokea. Ninacheza kama kichaa, ndiye aliyenipa ufalme. Oh my God. Ndiye aliyenipa kazi. Oh my God. Ndiye aliyenipa uchungaji. Leo mmekaa hapa mnanisikiliza mimi, lakini nimetoka kijijini. Nini kinasababisha mkae hapa? Ni yule mfalme wa wafalme. Laiti kama ungejua, kama ungeniona wakati huyu mfalme hajanikamata, mimi nilikuwa mvuta bangi, navuta. Hapa nilipo ni zamu yangu kumfanyia ibada. Mimi nasema kwa jina la Yesu, Bwana achilie hiyo neema, Bwana achilie hiyo neema, Bwana achilie hiyo neema. Anasema nilikuwa mbele ya mfalme. Shindwa, hana mpinzani na hatashindwa kamwe. Alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo na atadumu milele yote. Hiyo poda ni shingapi? Elimu yako ni shingapi? Hayo masidi ni shingapi? Yuko aliye zaidi ya vitu vyote, yuko aliye zaidi ya elimu zetu, yuko aliye zaidi ya pesa yetu, yuko aliye ibada. Rejesha viwango vya ibada. Arabakoria basaya, yandarabakoria basaya. Oh, namtaka Mungu wa mzee Mwanjabeki aliyetembea naye, aliyetembea naye. Iko neema inatembea, iko neema inatembea kwa aliye tayari. Hauwezi kuomba na shangaa kwenye uwepo huu, kwenye uwepo huu hauko sawa, hauko sawa kama uelewi kinachoendelea. Takatifu, hatuwezi kuwa na praise and worship walio wazuri kama wajajaa Roho Mtakatifu. Hatuwezi kuwa ndekani tukasali na wachawi, tukasali na wazinzi, tukasali na waongo. Unajua nguvu ya Bwana inatenganisha hivyo, inatenganisha wazinzi, inatenganisha wachawi, inatenganisha. Ile nguvu ya Bwana inatutenganisha, inatutenganisha. Hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo inatutenganisha, inatutenganisha. Aliyenipa mke, aliyenipa watoto, aliyenipa ufalme, aliyenipa utajiri, utajiri. Ibudu, abudu, abudu. Wewe ongea na Bwana, ongea na Bwana. Usitegemee nyimbo za kuabudu hapa. Ni wewe na Bwana, ni wewe na Roho Mtakatifu. Iachiliwe ndani yako, iachiliwe ndani yako, iachiliwe ndani yako, iachiliwe ndani yako. Hiyo ibada iachiliwe, hiyo ibada iachiliwe, hiyo ibada, ibada, ibada ya Roho Mtakatifu, ibada ya Roho Mtakatifu. Hiyo ibada ukiachilia, magonjwa yanaonja beki. Yule Mungu wa mama Mwanjabeki, naitaka ibada, namtaka huyo Mungu. Rejesha ibada, rejesha ibada. Ongeza viwango, ongeza viwango, ongeza viwango. Usimwangalie mwenzako, usimwangalie mwenzako. Hajui maisha yako, hayajui maisha yako. Ni wakati wako, ni majira yako. Tumnatendewa. Kuna watu mnaponywa, kuna watu mnatendewa.
Ukiona hapo ulipo najibana, wewe unaweza kusogea madhabahuni, omba ujisikie vizuri. Wewe jiachilie, wajilie, jiachilie, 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 jiachilie. Beki yule Mungu wa baba yangu Mwajabeki anakuhudumia, anakuhudumia. Rejesha ibada halisi. Tumechoka na ibada za usanii, tumetoka. Kuna mtu unatendewa, kuna mtu unatendewa, unarejeshewa, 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 unarejeshewa mwanangu, unarejeshewa, kwa rua. Pokea kunena kwa rua, pokea kunena kwa rua, pokea kunena kwa rua, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, ujazo, ujazo mwanangu, ibada, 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 pokea mama, ibada. Taka Mungu wako uliyetembea naye, uliyetembea naye usichana wako wote, usichana wako wote, rikarabakoya yandarababa yeah! Unarejeshewa mwanangu, unarejeshewa mwanangu, unarejeshewa mwanangu, ile neema kubwa, ile neema kubwa, ile neema sewa viwango, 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 viwango. Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Tamani kukaa nyumbani mwa Bwana. Tamani.